Watu wengi kila linalozungumzwa likisema limefanywa na Rais Samia, tukimsifu rais wetu wanakasirika, wanachukia kwa sababu eti wanasema lilikuwa la Magufuli. Majibu yake mazuri ni haya, kawaambie wala tusigombane nao. Ilani ya uchaguzi ya 2025 ya CCM ambayo Mama Samia alikuwa ni makamu wa rais iliandaliwa pamoja kutekelezwa na hayati Magufuli pamoja na nani? Yanayofanyika wanafanya wote, walianza wote. Daraja la Tanzanite lililoanza na Magufuli kamaliza Samia, uongo kweli? Manunuzi ya ndege ulianzwa na Magufuli kamaliza Samia, uongo kweli? Suala la reli ya SGR kaanza Magufuli, imefika Morogoro, Samia anaipitiliza huku, uongo kweli? Suala la mikataba ya bandari, Magufuli aliwahi kulalamika kuhusiana na suala la bandari. Mheshimiwa Waziri, unajua paliwahi kupotea kimashindano meli 60 za kila meli na kontena 3000 haziwahi kuonekana bandarini pale, lakini zimeingia. Alilalamika Magufuli, Samia anaendeleza alivyoenda mtangulizi wake. Maana yake ni kwamba ukimwangalia Magufuli unamuona Samia, ukimtazama Samia unamuona Magufuli. Tunachosema ndio maana Mheshimiwa Rais amekuja na slogan inayosema kazi inaendelea, kwa maana anaendelea mwenzake alipofanyaje. Unahitaji mtu makini na msimamizi wa kweli kuweza kuendeleza mazuri yote. Leo miradi yote ya kimkakati aliyoanzisha Mheshimiwa Rais Magufuli baba yetu inaendelea na inakamilika. Bwawa la Mwalimu Nyerere sasa hivi linajazwa maji na sasa linaelekea kujaa. Zaidi ya megawati 2115 zitaongezeka pale. Matatizo ya umeme watu hawaelewi. Mheshimiwa DC, vyanzo vyote vya umeme tulivyokuwa navyo vinatoa megawati 1900 kwisha, 1900. Kwa shida ya umeme tulionao ni kwa sababu tuna kiwango kidogo cha umeme, na umeme mwingi tunatumia umeme wa maji kwa sababu ndio umeme rahisi. Watu wakishalewa wanasema kwa nini hatutumii gesi, kwa nini hatutumii makaa ya mawe? Umeme wa gesi ni umeme ghali mno, kiasi kwamba watu wote hapa kuwa na umeme nyumbani ingekuwa ni gharama. Serikali ya Mama Samia na Magufuli waliona ili tuende vizuri lazima tuanzishe bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa lile liko Pwani pamoja na Lindi, litazalisha megawati za umeme 2115 ambazo zikiongezwa na 1900 tuna 4005. Vyanzo vidogo vidogo vya umeme vinavyoendelea sasa kuimarishwa vitaongeza megawati 1000. Mkakati mkubwa wa serikali ni kuwa na megawati 5000 za umeme ambazo suala la mgawanyo wa umeme halitokuwepo Tanzania, itabaki kuwa ni hadithi. CCM oyee! Hapo vipi? Wakisema waseme na kutoa majibu, hatulalamishani hapa. Tunarudia, wala waache tabia za kuwa kama ndugu wa mume unayelalamika kumwona shemeji kanenepa, umfanyaje?